Watu 7 wamekamatwa kwa kuhusishwa na machafuko yanayoshuhudiwa katika eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo. Mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya anasema kuwa hali ya usalama inarejea huku akiwataka walimu na wanafunzi kurudi shuleni juma lijalo.
Siku 10 tangu serikali kuanza rasmi operesheni ya kukabiliana na wahalifu katika eneo la Kapedo, maafisa wa usalama ambao wamekita kambi huko wanazidi kupambana na wahalifu hao, huku operesheni hii ikionekana kuzaa matunda ya amani. Kulingana na mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya, tayari maficho ya wahalifu hao hasa katika eneo la Turkana Mashariki yameharibiwa, huku washukiwa 7 wakikamatwa na bunduki kadhaa kunaswa.
Kuna wale ambao kwa sasa wametorokea kule Laikipia, wanataka kwenda kufocus huko kule Laikipia Nature Conservancy. Kuna wale ambao wameenda West Pokot. So tumesema kwamba hakuna hideout, hakuna mahali pa kwenda kujificha. You can run but you can't hide.
Natembeya sasa akiwataka wakazi wa eneo hilo kurejelea shughuli zao za kawaida na kuwarai wanafunzi kurejea shuleni juma lijalo. Shule 5 zilifungwa wiki 2 zilizopita kutokana na ukosefu wa usalama.
Hiyo operation ina target wahalifu peke yake, wale watu ambao hawana mambo ya uhalifu. Tumesema kwamba tunahakikisha kwamba wasikuwe na hofu.
Wanasiasa na hata wafanyabiashara mashuhuri ambao wanadaiwa kuhusika na uhalifu bado wanasakwa. Hii leo mwakilishi wadi wa eneo la Silale, kaunti ya Baringo, Nelson Lotela amehojiwa na maafisa wa upelelezi kwa mara ya pili.
When something happened in Kapedo North, I'm being called to come and record a statement. When something happened in Kapedo West, I'm being called to come and record a statement.
Lotela atahojiwa tena Alhamisi ijayo, huku mbunge wa Tiaty William Kamket akitarajiwa kufika mbele ya maafisa wa DCI mjini Nakuru hapo kesho. Huku haya yakijiri, matokeo ya upasuaji ya miili ya watu 6 ambao walipatikana wameuawa katika eneo la Arabal unaonyesha waliuawa kwa kuteswa na kupigwa risasi. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.